Nianze kwa kusema kwamba sekta ya mawasiliano inaendelea kuleta mabadiliko chanya kwa Watanzania, na sisi kama Vodacom Tanzania tunatambua mahitaji ya wateja wetu yanatofautiana kwa kiasi kikubwa, na vile vile kila mteja anataka kupata thamani zaidi kwa kile anachokilipia. Na kwa namna hiyo leo tumewaletea huduma mpya kabisa. Huduma hii ni ya kipekee na ya kwanza kabisa hapa nchini katika sekta ya mawasiliano. Tunawaletea ofa kabambe inayojulikana kwa jina la Jimixie Bando. Ofa hii inampa uhuru mteja wa kuchagua na kupata kile anachokitaka kwa kulipia kiasi anachoamua yeye mwenyewe. Kwa sasa wateja wa Vodacom wataweza kujitengenezea bando zao wao wenyewe kulingana na mahitaji yao. Mteja ataweza kupata bando za data, za SMS, za dakika au vyote kwa pamoja, tukimaanisha combo. Na hii ataweza kupata katika muda wa matumizi ya siku, wiki na mwezi kulingana na mahitaji yake. Lakini kikubwa zaidi katika ofa hii ni kwamba inampa uwezo mteja wa kuweka kiwango cha pesa kulingana na kiasi cha matumizi yake yeye mwenyewe. Kwa mfano, mteja anaweza akaweka shilingi 2,500 au shilingi yoyote ile au 1,300 na kulingana na mfuko wake mwenyewe. Huduma hii ya Jimixie Bando inakupa wewe mteja wa Vodacom uwezo wa kujitengenezea bando yako mwenyewe, uhuru wa kuchagua unachokitaka na unakipata katika gharama ile ile unayotaka wewe mwenyewe kulipia, na pia inakupa uhuru wa kuchagua muda wa matumizi unaotaka wewe mwenyewe. Namna ya kufikia kifurushi hiki, mteja ataingia nyota 149 nyota 01 alama ya reli, atachagua namba 2 ya kwako tu, kisha atachagua namba 3 Jimixie Bando. Hapo ataweza kupata fursa ya kujitengenezea bando anayoitaka yeye mwenyewe, ikiwa ni kwa gharama anayoimudu au anaoamua yeye mwenyewe. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe mkurugenzi wa kitengo cha biashara aweze kusema machache. Asanteni sana.
Asante sana. Mimi binafsi nimefurahi sana kuwa hapa. Karibuni sana katika duka letu la Vodacom. Na kama alivyosema ndugu Jackson, sisi kama Vodacom ni dhamira yetu kuleta mabadiliko na kukuza sekta ya mawasiliano hapa Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa mstari wa mbele katika ubunifu na kuleta mabadiliko chanya kupitia bidhaa zetu tofauti tofauti. Na tumekuwa ni mfano wa kuiga kusema za ukweli, nikiangalia mabadiliko ambayo tumeleta miaka kadhaa iliyopita. Na dhamira yetu kubwa sana ni kuhakikisha tunarahisisha maisha ya wateja wetu kupitia teknolojia na ubunifu ambao unaleta suluhisho sahihi na yenye tija katika mahitaji tofauti tofauti ya wateja wetu. Tunatambua kwamba wateja wetu wana mahitaji tofauti na tunatambua kwamba wateja wetu wana uwezo au wanatamani kutumia kiasi tofauti tofauti, sio wote ambao tuko sawa. Kwa hiyo tunaendelea kusikiliza mahitaji ya wateja wetu kila siku na kutumia hiyo tunatumia maoni ya wateja wetu kutengeneza mkakati wa ubunifu ambao unatusaidia kuja na bidhaa tofauti tofauti kwa wateja wetu kama nilivyosema, ambazo ni suluhisho sahihi. Kama leo kupitia maoni ya wateja wetu tumeleta kitu cha tofauti kama Bwana Jackson alivyosema, haijawahi kutokea Tanzania. Mteja hajawahi kupewa nafasi ya kuweka kiasi chochote anachotaka na kuweza kujimixia bando, na ndio maana tunasema maliza mwenyewe na jimixie bando. Kwa hiyo nawakaribisha wote kujaribu bidhaa hii, ni nzuri na ni ya tofauti, haijawahi kutokea na tunajivunia sana kwa ubunifu huu, na ndio maana tunaendelea kusema yajayo yanafurahisha. Asanteni sana.